Tuelezee kwanza mchezo wa leo kwako ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Nashukuru kwamba tumeweza kumaliza mchezo salama, lakini kwa upande wote mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu kila timu ilikuwa imekuja na plani yake. Sisi tulikuwa tumekuja na plani yetu na Azam walikuwa wamekuja na plani yao, lakini mwisho wa siku tumegawana pointi moja, kwa hiyo ni moja kati ya matokeo.
Hisia zilikuwaje kurejea sehemu ambako tayari ulikuwa umecheza mpira kwa muda mrefu?
Siku zote mimi napocheza na Azam nakuwa nasema kama nacheza na timu ya nyumbani, kwa hiyo nachoangalia kwanza ni performance yangu mimi nikijumlisha na ya timu, na kinachofuata ni kupata matokeo. Baadaye tunaangalia kwamba undugu, jamaa baada ya mchezo.
Unadhani mchezaji gani leo kwa upande wa Azam kidogo alikuwa kama vile anawasumbua kwenye mechi ya leo?
Ukiangalia siwezi kusema kwamba walikuwa kuna mchezaji mmoja wasumbua, japokuwa wao walikuja na plan yao na sisi tulikuja na plan yao, na plan yetu. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa ni same, kwa sababu wao walikuwa wanakuja na ataki na sisi tukipata mpira tuna ataki.
Ubingwa bado mnajiona mpo kwenye mbio?
Sisi plan yetu ni kushinda kila mchezo uliobaki, na sisi tunapigana na tuna fight mpaka mwisho wa ligi na tunahakikisha kila mechi iliyobaki kuweza kupata pointi 3.
Kwenye msimu huu mmemfunga Azam mara mbili. Kwenye mchezo wa leo kulikuwa kuna pressure yoyote?
Pressure hakuna, kwa sababu unaweza kucheza na pressure na timu ambayo tumecheza nayo mara mbili katika msimu na hii ni mara ya tatu. Kwa hiyo hakuna pressure yoyote.
Mnaelekea kwenye mchezo mwingine sawa, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Leo mmetoa sare na mmevuna alama moja. Juhudi na jitihada na maandalizi pia kuelekea katika mchezo mwingine.
Sisi tunachoangalia sasa hizi mwalimu anaenda kurekebisha nini makosa katika kiwanja cha mazoezi na maandalizi kwa ujumla kuweza kuelekea katika mchezo unaokuja.